Mgosi, wanaomba nipatie kitambaa ndugu yangu.
Mzee unanichanganya, unataka hivi vidaleki au ile kule mitandio?
Nipe dale kile pale ile kubwa eh.
Sasa unanichanganya na wewe.
Mimi ni mtu wa magic mazingaombwe. Yaani unaona maziwa ya Fresh, naweza nikakuonyesha miujiza hapa, nikayatua haya haya sehemu nyingine katika mwili wako.
Hayo si ndo mambo ya ulimbo na ulimbobo hayo.
Nikisema da sema fresh. Da Da
Fresh.
Fresh.
Wapi? Hapa, kule, au sio?
Jamaa mtaalamu huyu.
Mtaalamu wapi uliyaficha? Nimekuona mzee.
Kuna vitu vingine sio vya kuiba mzee. Haya ni maziwa ya Dar Fresh yanayopatikana kwa bei nafuu kabisa, tena yamefika mpaka mtaani Mgosi.
Basi mimi nilikuwa najua bei hali ya maziwa.
Hapana, bei zetu ni nafuu. Kila Mtanzania anaweza kumudu kunywa maziwa ya Dar Fresh Milk, maziwa halisi ya ng'ombe.
Ah, sasa mimi sina friji ndugu yangu.
Haya maziwa unaweza ukayaweka popote na yanahimili hali ya hewa, iwe kwenye friji au sehemu ya kawaida.
Basi nipe hela yote hapa.
Da Fresh. Da Fresh. Da Fresh imefika
mpaka kitaani.
Dar Fresh, your healthy choice.
Tiara bwana. So mke wangu wakati nimekutoa love bite shingoni afu useme so mke wangu. Kivipi yani? Wewe bwana, acha utani wako bwana. Mimi Raula nakupenda kinoma noma yani.
Sikutaki tena.
Unitaki tena?
Sikutaki tena Mkojani.
Ah, haiwezekani. Twende nyumbani bana mpenzi wangu, acha kufanya ujinga wako.
Mimi niende kwako. Niache tu. Inatosha.
Ah, Raula.
Niache Mkojani.
Kijiko.
Nakusikiliza, ongea sasa. Umeniita mwenyewe umeniambia una maongezi na mimi. Mbona ongei?
Jamani Kijiko, sasa mbona unakuwa mkali jamani?
Sio nakuwa mkali, muda mali sijui ndo Messi, sijui Messi.
Basi sawa.
Chawa kunguni.
Basi sawa, tafadhali naomba unisikilize.
Na nikusikilize mara ngapi? Ongea basi, unanipotezea muda, mimi na mambo mengi ya kufanya. We vipi?
Kijiko, kusema kweli mimi nakupenda sana.
Ha?
Kijiko, kiukweli kabisa nimeona bora nikuite nikwambie, na itakuwa sio mbaya kila siku tunaishi hivi, unaniona tunapishana, lakini pia fikra zako labda huenda haujui mimi nakuwazia nini, lakini kikubwa zaidi ni kwamba Kijiko, mimi nakupenda sana.
Hii unasemaje?
Nakupenda na nahitaji pia uwe mume wangu.
Hivi wewe unajikuta nani kwani? Yaani unaongea kwa mimi Kijiko hii unajikuta nani yani kwanza, yani kwamba ile hivi wewe ukiniangalia mimi na yeye tuna yani ukiangalia mimi na yeye tuna bando, yani tuna bato pamoja.
Sawa Kijiko, unaweza kuzungumza hivyo. Lakini tambua sasa mimi nina hisia na wewe, nakupenda sana Kijiko, tafadhali naomba unisikilize kile ninachohitaji.
Nishakusikiliza. Kiufupi tu, tape yako na tape yangu ni vitu vili tofauti. Kwanza mimi Mnyamwezi, Black America, nimetembea, nimezurura, nimeona walembo kibao. Hivi mwanamke kama wewe mimi nikuchukue nikupeleke wapi?
Mimi niwe baba watoto wako kimpango upi?
Kijiko.
Ha? Mimi ngoja nikuelekeze kabisa katika maisha ya Kitanzania, yani nilishamaliza kuzaa na watoto wa Kitanzania. Mimi sina ndoto ya kuzaa na mwanamke wa Kitanzania tena. Yani mimi nina ndoto ya kuzaa na mwanamke wa Kizungu. Achana na wala labda we sister au hata bibi niko tayari kuzaa naye kuliko kuzaa na mwanamke wa Kiswahili wa hii.
Kijiko, tafadhali punguza ukali wa maneno. Unaongea mimi nafsi yangu inaumia.
Umia, kwani tatizo ni nini? Si nishakuchana na kuelekeza kabisa. Tena mwambie mpumbavu wako kama kakutuma bwana wako Kamugisha. Mwambie Kijiko kaniambia 1 2 3. Mimi nina msimamo wangu, sijui umenielewa? Msimamo wangu sikutaki, sikupendi, sikuhitaji. Labda mtu labda wa tepu yako ni yule mwenye midevu ambaye kama yani hajulikani katupwa akadondoshwa. Hii. Kwanza mwanamke una hata kichogo, kichwa kimekaa kama tunda ubuyu. Hii. Wewe vipi? Jiangalie mama wewe, ha? Kwanza mtoto wa kike na mtindi au haujulikani unaonyesha watoto yatima au vipi?
Kijiko.
Kijiko kafanyeje? Kwa hata ikiwauma. Tena ukome na ukomae. Usinifuatilie tena. Tena yani siku nyingine ukirudia na kutia na makofi. Wewe mwanamke mishavu ile kama unapuliza moto. Nenda huko. Tena ukome. Yani siku nyingine ukijipendekeza wewe siku ukirudia tena. Tena mwambie wewe mpumbavu wako kama kakutuma mshenzi. Mbona nikujaje mimi wewe? Wewe jiangalie.
Huyu atakuwa Kamugisha. Kamugisha! Kamugisha!
Shemeji yangu, ni nini kilichokusibu?
Yaani shemeji hata sielewi. Nimetoka kwenye mauzauza haya, naenda nakuta na mauzauza mengine tofauti. Shemeji, mume wangu namkuta, yaani namuona mara mbili mara mbili.
Unasema?
Namuona mara mbili mara mbili. Yaani namuona hapa, nikigeuka nyuma namuona tena. Nimesimama anapita, namuona tena anapita. Yaani shemeji, mimi nimechoka, nimechoka na hii ndoa, nimechoka nayo kabisa.
Yaani imefikia sasa hivi mkojani huyu unamuona huku na unamuona huku. Muda mmoja huo huo.
Shemeji, mimi sijui hata Mkojani ana nini, yaani sijui.
Wow.
Najuta hata kwa nini nilipambania sana hii ndoa kuingia.
Shemeji yangu pole. Maana hata mimi mwenyewe kwa kisanga hichi kilichotokea hapa kijijini, hata huu wenye kitu umenitumbukia nyongo. Ikiisha mitano hii mie tena.
Shemeji, naogopa hata kukaa kwenye hichi kijiji. Yaani naogopa. Natamani sijui nitafute hata sehemu gani niende nikajifiche tu, yaani sina amani. Sina amani na maisha yangu kwa sasa hivi, yaani.
Ila shemeji, mie bado nina lengo la kukusaidia na nina nia kukusaidia, lakini hili swala linakuwa gumu shemeji yangu. Ila kwa sasa huu ni msaada wangu wa mwisho shemeji yangu, wa mwisho tena wa mwisho wa mwisho. Kama ni mtoto huyo ni kizuanda cha kukifanya shemeji yangu. Tutoke hapa mimi na wewe twende nyumbani ukapumzike kidogo, nifanye mawasiliano, nimwite Kijiko, nimwite na Kamugisha, ili tuje tukae kikao kwa pamoja tujue tunafanya nini shemeji yangu.
Shemeji yangu, mnakumbuka tangu mwanzo niliwaambia mimi sitaki kwenda kwangu kwa sababu maisha ya sasa hivi mimi nayaona yani hakuna maisha. Sasa sio nikapumzike tu shemeji yangu. Unaonaje tu nikikaa kwako mpaka nipate sehemu ya kwenda? Mimi sitaki tena, simtaki tena Mkojani, mimi sielewi.
Sasa shemeji, hiyo swala la kukaa kwangu hiyo sasa changamoto, kwa sababu mimi kama unavyojua mke wangu mwenyewe kasafiri, hayupo, nafika hata mwezi. Sasa na wewe tena utoke pale uje kukaa pale, unatakia tena Mkojani aje kuja mara sita sita hapo nyumbani kwangu shemeji? Mimi msaada wangu uje upumzike, nifanye mawasiliano na shemeji zako waje, najua wakishakuja tutapata azimio, tutapata jambo la kuwa hilo ndio litakuwa final say ya hili janga lililowepo hapa kijijini shemeji yangu. Kwa sababu nikisema nimkimbie namkimbia nani? Maana nazunguruka huko na kuona shemeji yangu. Yaani bado Nafsi inaniambia mie ndo kulimaliza ili tatizo, ila ili tatizo halitaki nilimalize mie shemeji yangu. Nikuombe, huu ndo msaada wangu mie wa mwisho shemeji, tuongozane twende nyumbani, niwaite shemeji zako, jambo lisha shemeji, niombe uwe na amani shemeji yangu. Twende shemeji.
Yaani huyu leo huyu. Yaani kama anaona hisia zake za kipumbavu kwenda kuniharibia kwa Kijiko, mimi siongee naye, namsubiri leo. Yaani unajua yani nimevurugwa, yaani afadhali.
Mese, vipi simu yako imenistua?
Nisikize nikwambie. Nisikilize, yani nisikilize vizuri tena kabisa. Si umeelewa? Yaani umecheza pabaya sana. Umecheza na hisia zangu, umecheza na mtu ambaye mimi nampenda. Eh? Aya, naomba nijibu kitu kimoja. Kilichokutoa wewe hapa mguu wako na kwenda kumfuata Kijiko, kuongea naye, kilikusibu nini?
Asa, mimi niongee kitu kimoja Mese. Yule mimi ni ndugu yangu, au sio bwana?
Kwa hiyo kama ndugu yako
Asa kuongea naye kuhusu mahusiano yake sio issue au sio vipi?
sikukutuma mimi, Kamugisha, tuliongea mimi na wewe, nilikugusia tu. Na ndio maana ulikuwa unasisitiza sana kutaka kujua mwanaume gani ambaye mimi nampenda, ili mradi tu kaniharibia, si ndio maana yake?
Kumbe ina maana unamaanisha kweli kuwa unampenda Kijiko, au sio?
Na sio kumpenda tu, na nilishakwambia kabisa ni mwanaume wa ndoto yangu, na nina imani kabisa anaweza kuwa baba familia yangu na anaweza kuwa mume wangu. Eh? Afu sasa hivi unatoka kwenda kumwambia mambo ya kipuuzi, mbaya zaidi hataki hata kuniona. Hivi unaonekana katika situation gani?
Nisikilize basi Mese. Mimi nadhani hakuna kitu kibaya ambacho mimi nimekifanya, au sio? Zaidi zaidi tu nilitaka nijue ukweli afu nijue kwamba kile ambacho ulikizungumza muda ule kwamba kilikuwa ni kweli.
Wewe ulitakiwa ukae uzungumze wewe kama unaenda kumuuliza hivyo basi wewe na yeye mwenyewe. Sio kuingizia swala langu mimi. Mimi Kamugisha.
Sasa sikia, nyie kama mnapendana, hasira za nini sasa ambazo zimekuleta hapo umepanic? Labda mimi najua umenitia issue yangu ile ile, kumbe unanitia vitu vingine ambavyo viko tofauti.
Aha, kwa hiyo hicho ulichokifanya wewe umefanya vizuri, si ndio maana yake? Umefanya vizuri.
Okay Mese, nisamee mimi basi.
Sikiliza nikwambie. Naomba unisikilize tena kwa makini. Si unaelewa Kamugisha? Kama hisia zako zinapokupelekea hivyo, unapotea ndugu yangu. Na unazidi kunitengenezea chuki moyoni mwangu. Tambua kabisa yule mtu ndo mtu ambaye mimi nampenda kuliko kitu chochote au kuliko kijana yeyote hapa kijijini. Kwa hiyo angalia, we ni mwanaume. Unapotaka kuonyesha hisia zako kwa mtu fulani, zungumza wewe kama wewe. Sio kutoka hapa kwenda kuongea ulivyoongea na kuheshimu, nitakuvunjia heshima. Si unaelewa? Yaani naongea wewe unacheka. Yaani mimi naongea unacheka. Nisikize nikwambie. Umecheza pabaya sana Kamugisha. Na ukilirudia hili sitokaa chini. Na sitosubiria au kuongea na wewe hivi. Ndivyo utakavyonijua kama mimi Mese ni nani na sikutaki. Shenzi wewe.
Kijiko. Kijiko.
Wewe vipi, mbona unaita fujo? Wewe nini bwana, unakuja hapa kuna nini?
Naomba unisikilize basi.
Ehe.
Hivi mwanangu, umemwambia nini Mese?
Vipi wewe akili? Nimemchana.
Hivi Kijiko, jambo mimi naongea mimi na wewe, afu mwisho wa siku unatoka hapa unaenda kumwambia yule binti, si unamchukulia maneno maneno gani? Mwisho wa picha mimi ananipigia simu, ananiita sehemu, ananipiga makofi, au sio?
Mimi nikwambia kitu kimoja. Mimi ulichokuwa umekiambia, ulichoniambia tu, na mimi nimeenda nimemfuata na nimemwelekeza.
Huo ni ukike.
Wewe mimi unaniambia mimi mwanamke?
Wewe huo ni ukike.
Mimi mwanamke.
Wewe mwanamke ndio.
Kamugisha, ni heshimu, unasikia?
Sasa nikuheshimu vipi? Yaani mimi nakuchana jambo, baada ya kuliweka rohoni unalitoa unaenda kuongea.
Wewe mdogo wangu niambie chochote.
Kwa unasemaje?
Wewe unasemaje?
Au unasemaje?
Wewe unasemaje?